Hello, this is Elite FX. Karibu katika session ya leo. So, mambo matatu ya kuzingatia unapokuwa una trade pair za volatility index. Sawa? Especially V75. Sawa? I'm sorry guys, kidogo kifua changu siko poa. So cha kwanza ni lazima uconsider market structure. Kwenye strategy zote ukiziangalia hizo smart money, ICT, price action, Elliott waves, zote zinaanza kwa kuangalia market structure. Sasa kwenye market structure kuna strategy mbili ambazo mimi nazijua, ambazo probably mimi nazitumia za market structure ambazo najua zinafanya vizuri. Moja ni price action, ya pili ni Elliott wave. Sawa? So mtu akikuuliza market structure ni nini? Market structure ni nisema ni combination ya vitu ambavyo vinakusaidia kujua position ambayo market ipo kwa muda huo na market itaenda wapi kwa siku hiyo. Sawa? Au what is the direction of the market. Ndio maana kwenye price action kuna support and resistance, kuna trend line, kuna candlesticks. Vyote hivyo ukiviangalia kwa umakini utakuja kugundua kwamba vinakusaidia kujua kwamba soko liko wapi na soko linaelekea wapi. So unapokuwa unaanza trading zako, kwa mfano kwenye hii V75, I advise you nenda kwenye time frame. Ukishaenda kwenye time frame, nenda kwenye daily. Ukishaenda kwenye daily, angalia candlestick ya daily inakuwaje. Ina maana kwamba kama ukiweka daily time frame, hii hapa ya mwisho ndio candlestick ya leo. Na hii candlestick ina maana kwamba inatoka juu inaenda chini. That means it's a bearish. Kama the direction is a bearish, ina maana sisi tunapaswa kutafuta setup ya kusell, sio kubuy. Ina maana kama tunatumia concept ya Elliott wave, ina maana impulses zinakuwa zinaenda chini, corrections zinakuwa zinarudi juu. So tumeshajua direction of the market ni kushuka chini. Then tunakuwa tunarudi taratibu taratibu kuconfirm na time frame nyingine kama je, direction ni kwenda chini kweli, inaonyesha kwamba the market is going down. Kwenye 1 hour ina confirm kwamba the market is going down, and especially hii hapa imeonyesha kabisa kuna hii fair value gap hapa iko very clear. Ukishuka kwenye 30 minutes, market is going down. Ukishuka kwenye 5 minutes still bado inatuonyesha pia market is going down. So according to direction, na maana kwamba tunatakiwa kutafuta setup kwenye upande wa kushuka. Kitu cha pili, ni lazima ujue strategy ambayo unatumia. Sawa? Kwa mfano kuna mwingine anaangalia fair value gap, kuna mwingine anaangalia order blocks, kuna mwingine anatumia strategy yake anatumia. So ukishajua the direction of the markets, sawa, kwamba inaelekea chini, ni lazima utafute zile setup zetu ambazo tunazitumia ili kuweza kupata setup ya kushuka chini. Kwa mfano, yule mtu anayetumia order blocks, nimeichora hii order blocks moja hapa hii. Sawa, nimekaiweka hapa nikiwa nasubiria kwamba itakuja kurudiwa. Then nachora order block nyingine hii hapa ambayo naamini kwamba itakuja kurudiwa. Then kuna nyingine hii hapa. Sawa, ambayo probably yenyewe naamini kwamba itakuja kurudiwa. So kwa yule traders ambaye ana trade kwa kutumia order blocks, ina maana order blocks atakuwa amezi-identify. Kama amezi-identify, ina maana atakuwa anasubiria kwamba ziwe zinakuja kuchukuliwa. Sawa? Hiyo ni moja. Kama mtu anatumia fair value gap, sawa? Fair value gap ya kwanza hii hapa. Sawa? Fair value gap ya pili hii hapa. Sawa? Na fair value gap ya tatu hii hapa ambayo imeplay so well kwamba kwa kuna fair value gap na market ikarudi mpaka hapa ikatengeneza order block ikashuka. So that was a very good setup ya kutrade. Sawa? So cha tatu, ukishaangalia market structure, njoo uangalie nini ambacho una trade. Kama unatumia fair value gap, consider fair value gap. Kama unatumia order blocks, consider order blocks. Jambo la tatu, and especially this is for those people ambao ni day trader na scalpers. Ni lazima utafute positions ambazo unajua market ina react vizuri. Sawa? Na hii kukusaidia, ndio maana tunasoma zile markets kwamba kuna London, kuna New York, kuna hii ya USA inaitwaje? Kuna London, kuna Asia, kuna London, kuna New York. New York, London, Asia.
So mara nyingi watu wengi wanapenda kutrade kwenye New York kwa sababu inakuwa ina volatile sana, especially kwenye upande wa trades. Lakini kwenye volatility, of course mi binafsi napenda kutrade siku inapokuwa inaisha na siku nyingine inapokuwa inaanza. So how do you set that? Ina maana kwamba lazima tutumie kitu kinachoitwa time separator. Time separator kuiweka, ina maana unaenda kwenye settings, unakuja hapa kwenye setting chini. No, sio huku. Oh, no. So unakuja kwenye, okay, ni hapa, yes. Unakuja hapa, ukiangalia hii ya kwanza kuna volume, kuna tick volume, kuna hii kitu hapa inaitwa period separator. Nikiitoa utaona ule mstari uliokuwa umejichora hapa umeondoka. Nikija nikaiweka on, kuna hichi kitu hapa kinaitwa period separator. Sasa period separator inakusaidia kukuonyesha, ndio mstari unaona umetokea hapa. Huu hapa. Huu hapa. Sawa? Huu unaonyesha utofauti wa siku ya jana na utofauti wa siku ya leo. Sasa ukiangalia vizuri, angalia kwenye huo mstari. Huu ni mstari wa leo. Hii ni market ya sasa hivi iko live, sawa? Na huu ni mstari wa leo, sawa? Nikirudi nyuma, unaona market ilipoanzia hapa, ilipandisha juu then ikashuka chini for these 2 days. Hii ni kwa leo. Kwa jana market ilikuwepo hapa ikapandisha juu kidogo. Yaani kuna reaction soko linapokuwa lina shift from one day to another day. So hiyo inaweza ikakusaidia kukutafutia muda mzuri wa kutrade. Unapokuwa trader hauwezi ukatrade all the times. Ni lazima uwe na few times ambazo you are consider kwamba huu muda huu mimi ndo nitakuwa nakiingia sokoni kwa ajili ya kutrade. So kama utakuwa unaweza ukasema kwamba soko linapoanza au masaa mawili baada ya soko kuanza au jioni au mchana, tafuta we muda wako mzuri katika kutrade ambao unajua kabisa kwamba huu muda mimi nikiingia sokoni unakuwa unanipa matokeo. Nimesema vitu vinne vya kuconsider unapokuwa una trade. Cha kwanza nimeelezea market structure. Cha pili nimesema kwamba consider na ile kitu ambacho wewe una focus kutumia. Kama wewe unatumia fair value gap, tafuta fair value gap kwenye soko, zikitokea zi trade, zikiisha ondoka. Sawa? Kama unatumia order blocks, tumia order blocks. Kama unatumia support and resistance, tumia support. Chochote unachokitumia, make sure una kitu chako kimoja ambacho you considered them kwamba ndo main thing ambacho unakiconsider kwenye trade. Na acha vitu vingine vikusaidie kuwa kama confluence. Sasa kitu cha nne ambacho nataka nikielezee ni hizo confluence. Confluence ni vitu vidogo vidogo vinavyokusaidia kukusupport ili kuweza unapokuwa unaangalia kitu chako. Kwa mfano kama mimi ninaangalia fair value gap. Ninapokuwa nikiona fair value gap, naomba nitoe hivi vibox vingine hivi, baki na hichi kibox kimoja hichi. Kwa sababu this setup nimeitrade hapa. Hapa kwa kuna hii fair value gap, sawa? Nilivyoiweka hii fair value gap, market ikarudi mpaka nusu ya fair value gap, then ikaondoka. So hichi ndo nilicho kitrade. Sawa? Kuna mtu kaniuliza about indicators na hicho ndo ninachotaka nijibu, na then this video itakuwa imeisha. So indicators, kuna indicators tatu ambazo mimi nazitumia. Special, ngoja nikuonyeshe hapa kwenye market window yangu. Unaweza ukachukua ukazitumia na wewe kama unaona zinakusaidia. Kuna moja, kuna fractal, kuna pili, kuna relative strength index RSI, na kuna hii commodity channel index. Sasa fractals ni hivi vimishale vinavyotokea juu na chini ambavyo mimi vinanisaidia kuniloketia minor support and resistance. Sawa? Kwa mfano hichi hapa juu, hichi hapa chini, hichi hapa chini, hichi hapa juu. Sawa? Sasa hivi vinafanya kazi gani? Kwa mfano unapokuwa umeingia kwenye oda yako kama hapo juu hapo, hicho kimshale kilivyotokea, nikaingiza oda yangu. Sehemu nzuri nikitaka kutoka ni lazima nisubirie kimshale cha chini kitokee. Kimshale cha chini kikitokea, ina maana itakuwa nimeconsider kwamba hiyo impulse itakuwa imeisha na kinachofuata kinakuwa ni correction. Lakini pia inanisaidia pia kujua kwamba correction imeisha, impulse mpya inaanza. Ndio maana unaona kipo hapo juu. So kikitokea kinakusaidia kujua kwamba correction imeisha na impulse mpya inatokea, au au movement mpya inatokea au movement imeisha. Inanisaidia kwenye upande wa entry na exit. Lakini huku chini kuna RSI. RSI ndio hii hapa chini ambayo inaonyesha kwa 85 kwa 15. Nadhani hapa kwenye indicator ukiziangalia settings zake ndio ziko hivyo. Mimi nimeweka 15 kwa 85. Sawa, hivyo vitu vingine usibadilishe. Na hii hapa kwenye commodity channel index nimeweka negative 100 na positive 100. Period nimeweka 14. Hivyo vingine unaweza ukaset kama wewe mwenyewe unavyoangalia. Unaweza ukatake screenshot na ukaset screen yako kama hivyo. Hivi vyote havinisaidii kwenye kuanalyze, but vinanisaidia, ni confluence zinazonisaidia kujua wapi pa kuingia na wapi pa kutoka. Kwa mfano RSI ndio mstari huku chini unatembea na hii market. Sawa? Unanisaidia kujua, kwa mfano hapo market iko chini. Kama market iko chini, ina maana it doesn't advise me kutafuta setup ya kusell kwa sababu tayari market iko kwenye 15 chini. So mostly inabidi nitafute setup za kubuy kama market yangu ina support kwa siku hiyo trade za kubuy. Lakini kwa leo kwa sababu nimeangalia hii volatility index 75 iko bearish, that means inabidi ni focus na trade za kushuka, sio za kubuy. So what I will do, I will find setup za ku sell. So kama hapa ikiwa hapa, it doesn't advise me ku trade. Sawa? Na hiyo negative 100 na hiyo positive 100 ndio mstari wa njano, ndio hiyo CCI ambayo ni commodity channel index. Ni sawa na hii, lakini mimi zikuwa hizi kwenye njano zaidi inanipa confidence ya kutrade. Kwa mfano order ikiwa hapa, let me show you. Kwa mfano nimepata setup ya kusell na market labda iko hapa ikaingia kwenye mstari wa njano, inanipa confidence zaidi ya kutrade kuliko ikiwa huku chini alafu natafuta setup ya kusell. Kwa mfano hata hapa unaweza ukaona kwamba hii ni order block hapa. Okay. Hii ni order block hapa. Sawa. Na hii market imerudi tayari kwenye order blocks, nataka kuondoka, lakini hainipi mzuka sana kwa sababu RSI inanikatalia. Sawa. Lakini pia umeona kwamba hii impulse hapa inaonyesha kwamba imeisha. Impulse ilianzia hapa juu imeishia hapa chini. So factor imeniambia kwamba impulse imeisha, correction inaanza. So hizo ndo combination zangu za vitu ambavyo natumia. So usisahau kunicheck 0753 35 38 64 kukupa full course ya volatility index trading na forex pair trading ya kawaida. Gharama zetu ni nafuu sana. So nitaendelea kuwa natoa video fupi fupi zikijaribu kuelezea vile vitu ambavyo naviconsider napokuwa nikitrade. Tembelea mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Telegram na TikTok ili kuweza kupata hizi video, kwa sababu hizi video zote baada ya hapa nakuwa nazishare huko. So kwa mahitaji ya brokers namtumia broker Derivative kwenye hizi volatility index. So kama unahitaji kujisajili ni check pia kwa WhatsApp yangu, nitakupa link na nitakusaidia katika kufanya registration. Thanks you and have a good day. Kama una swali au comments niandikie hapo chini and then I will consider them. Bye.